Habari za leo mabibi na mabwana, kwa jina naitwa Sande Godfrey Namgoba, wakili wa kujitegemea kutoka ofisi ya mawakili inaitwa ABC Attorneys ambayo ina ofisi zake Dar es Salaam, Tanzania. Leo katika moja ya sessions za kuongelea au kujaribu kuelimisha jamii, tutakuwa na CEO wa COSOTA anaitwa Doreen Sinare ambaye tutakuwa tunaongelea masuala ya hakimiliki Tanzania. Kwa modality ya session yetu ni kwa ajili ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo ikimaanisha ya kwamba tutakuwa tunaongelea masuala ambayo tunaona yana impact jamii moja kwa moja, lakini kwenye masuala ya msingi ya hakimiliki tukiongelea wasanii, tukiongelea waandishi wa vitabu, tukiongelea wanamuziki wote kwa ujumla.
Mi naitwa Doreen Anton Sinare, ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Hakimiliki inayofahamika kama COSOTA. COSOTA iko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Taasisi hii malengo yake ni kusimamia wabunifu, lakini pia kuna masuala mbalimbali ambayo yanahusika katika wabunifu hao. Na wabunifu naozungumzia upande wa hakimiliki ni kama waandishi, lakini pia na wasanii. Nikisema waandishi ni wale ambao ni wanaandika vitabu, wanaotengeneza applications za kompyuta, wanaoandika miswada mbalimbali ya filamu, wanaoandika mashairi na wengineo. Lakini pia kwenye upande wa wasanii ndio hao tunao wanamuziki, watu wanaocheza filamu. Lakini pia upande mwingine tunasema haki shiriki sasa, kwa sababu haki miliki ni upande mmoja na upande wa pili kuna haki shiriki. Hao ni kama producers au wanaoandaa kazi mbalimbali kama za muziki na filamu, lakini pia vituo vya television na redio na venyewe pia viko kwenye upande wa haki shiriki.
Asante sana. Sasa umeongelea kwenye maproducer. Mimi nakumbuka kwenye moja ya kazi zetu za wanasheria tulikutana na scenario ambayo kwamba kuna tuseme ni producer mmoja wa Tanzania ambaye yeye alikuwa na kazi yake ilifanyika ikaonekana imetumika kwenye nchi nyingine. Baadaye hiyo nchi nyingine yeye anasema hakutoa ruhusa itumike, lakini hiyo kazi yake ikapelekwa ikatumika kwenye filamu ambayo baadaye ikaonekana sehemu nyingi na akaja kuclaim. Tukamsaidia. Nakumbuka tulikuja pale COSOTA mkatusaidia sana kwenye ile mwanzo kusikiliza, kujaribu kuona kwamba tuandike barua iendeje na huyo mtu ni wa kwenu au si wa kwenu. Kilichosaidia ni kikubwa ni kwamba tulikuta yule angalau yule producer yeye tayari alishajisajili, kazi zake alishajisajili. Kwa unajua kabisa huyu alikuwa ana copyright ownership ya ile kazi. Kwa wakati tunafanya kwenda kusema kwamba tupambane na hawa waliokuwa wameiba ile kazi yake, akafanikiwa na akapata akalipo hela nzuri tu, ambayo sasa hiyo inakuja kwenye kazi ulikuwa unaongelea za COSOTA. Je, nyinyi woga mnapata scenario kama hizi ambayo unakuta kwamba kuna mtu ambaye hayupo kwenu lakini anakuja pale anakuwa na shida, inabidi msaidie na mkamweleza umuhimu wake, lakini wengi unakuta labda walikuwa hawajui. Scenario kama hizo mnazihandle vipi na umuhimu wa copyright registration ni upi ili watu waweze kuelewa?
Sawa. Kwanza kabisa COSOTA ina majukumu tofauti tofauti. Naweza kusema hilo ni moja ya jukumu, kwamba labda niongelee majukumu yote alafu nitakuja kugusa kwenye hilo mojawapo ambalo umelizungumzia. Kwanza kabisa tuna jukumu la kusajili wabunifu au wote ambao nilikuwa nimewataja mwanzo. Kwa hivyo wao wanajisajili, lakini pia kazi zao ambazo wanazimiliki zinasajiliwa. Na haki miliki uzuri ni kwamba pale ambapo umebuni kazi yako, ili mradi tu ni halali na nina ubunifu wako, inakuwa imelindwa. Kwa hiyo huo umesajili au hujasajili, unalindwa kisheria. Lakini taasisi kama COSOTA ipo kwa ajili ya kuongeza, kuipa zaidi thamani ile kazi yako ambayo unakuwa umeitengeneza, lakini pia iweze kutambulika. Hiyo ni aina mojawapo au niseme jukumu mojawapo la taasisi. Lakini pia upande mwingine tunakusanya mirabaha kwa watumiaji mbalimbali wa kazi hizo za ubunifu na kugawa mirabaha hiyo. Lakini pia tunatakiwa kutoa ushauri kwenye masuala ya kisheria. Kwa muda wowote kukiwa na masuala ya haki miliki au masuala yanayohusu kabisa sheria ya hakimiliki ambayo inatumika kwa sasa, sheria namba 7 ya mwaka 99 na marekebisho yake 2019, sisi tuna wajibu wa kutoa ushauri kwenye level yoyote, iwe ni msanii, iwe ni mahakama, iwe ni mawaziri na vitu kama hivyo.
Lakini pia tunasuluhisha migogoro. Panapotokea migogoro ya masuala ya kimiliki, basi taasisi yetu ina jukumu hilo la kuweza kusikiliza na kuangalia jinsi ya kutatua hiyo migogoro. Kwa hiyo nikirudi sasa kwenye swali lako kwamba ni inakuwaje tunapokea malalamiko ya namna hiyo, au je, ikitokea malalamiko kama hayo na mtu hajasajiliwa, utaratibu ukoje? Kama nilivyosema mwanzo, haki miliki unapokuwa umebuni tu tayari sheria inakulinda na haulazimiki kwenda COSOTA. Unaweza ukaamua kwenda polisi, unaweza kuamua kwenda mahakamani, sheria itakusimamia. Lakini ukiwa na usajili wa COSOTA unakuwa na uthibitisho mwingine ambao ni thabiti na umetoka serikalini kwamba hii kazi kweli ni ya kwako,